Uhakika sasa wa kusafiri na lolote linaweza likatokea, lakini kufika airport kunaonyesha ishara ya kwamba mnasafiri. Mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao huenda ukatoa taswira ya Simba kufika kwenye hatua ya robo finali au kushindwa kufika. Mmejipangaje kama benchi la ufundi?
Ya, ni kweli ndo tunaanza safari yetu ya kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya kucheza na ASEC. Kwa kweli mechi haitakuwa rahisi, mechi ni ngumu sana ukichukulia kwamba tunakwenda kucheza ugenini na timu ambayo ndio inayoongoza ligi inaongoza kundi katika kundi letu sisi. Haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi, tunalifahamu hilo kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji, lakini tumejipanga pamoja na ugumu huo, lazima tukapate matokeo ambayo hayatakuwa ni ya kufungwa ili tuweze kusonga mbele. Tutakuwa tubakia na mchezo wetu mmoja, tuje tushinde nyumbani na hatimaye tuweze kuvuka katika hatua inayofuata.
Coach, mnaenda kucheza na ASEC ambaye hajapoteza mchezo wowote kwenye kundi. Kapata sare mchezo mmoja, michezo mitatu kapata ushindi. Nyinyi kama Simba mnakwenda na tahadhari gani kucheza na mpinzani wa namna hii?
Ya, tumemwangalia kweli, tunaenda kucheza na mtu mmoja mgumu sana, mpinzani ambaye ni mgumu kweli kweli, tunalifahamu. Tumejipanga pamoja na ugumu wake tukapate matokeo katika mchezo unaokuja.
ASEC Mimosas tayari wamekwisha kufuzu. Kuna urahisi ama ugumu kucheza na mpinzani wa namna hii?
Ya, kuna urahisi, kuna ugumu. Ugumu ni kwamba anaendeza rekodi yake, hataki kupoteza, ni mpaka amalize mashindano. Hiyo huo ndio ugumu wake. Kwa hiyo na sisi tunataka tukavuruge rekodi yake. Kwa hiyo ugumu wa game unakuja kuwa hapo. Tunajua utakuwa ni mgumu. Tumejipanga na ugumu tupate matokeo katika mchezo.
Kwenye hali ya kikosi wachezaji wako katika namna gani? Lakini pia tumeona kuna baadhi ya wachezaji hawatasafiri na kikosi, aidha kwa kadi, aidha kwa sababu nyingine nje ya kadi za njano ambazo kama Lakred anazo. Labda kama kwa mfano kwa upande wa goalkeeping kuna hofu yoyote?
Ya, kwa kweli katika swala la goalkeeper kwanza tunamshukuru Mungu, ni sema ambayo kwetu sisi ipo salama sana kwa mtu yeyote atakayecheza. Tunamkosa Ayubu katika mchezo huo, lakini tuna goalkeeper ambaye mwenye hadhi na uwezo kama Ayubu, ambaye tuna Aishi Manula ambaye hatuna wasiwasi naye kabisa, lakini tuna Ali vile vile. Kwa hiyo kwa swala la goalkeeper kikweli hatuna wasiwasi, ni sema ambayo tuko salama kwa hali yoyote, na katika akicheza mtu yoyote kwetu sisi tuko sawa sawa.
Kocha, eneo hilo la goalkeeper, ukitazama kadi ambazo Ayubu amezipata ni kadi ambazo nyingi ni za kuchelewesha mpira. Mnazungumza nini? Huwa mnazungumza nini na wachezaji wenu kuhusiana na status zao kabla ya mechi?
Ya, ni kweli hakuna mchezaji ambaye anapenda apate adhabu, hakuna anapenda adhabu, inatokea tu. Anaweza kuwa amechelewesha kwa bahati mbaya au kwa kitu ambacho labda hakuna, lakini mimi kwangu mimi naweza kusema kwamba Ayubu adhabu zake ni za kwa sababu ya kuweza kuisaidia timu, lakini sio kwa bahati mbaya. Na tutaendelea kuweza kuongea na wachezaji kama kuna kadi za kizembe zisiweze kuendelea kutokea.
Kurejea kwa Inonga kunawapa nguvu kiasi gani?
Ya, kwa sisi imekuwa ni vizuri, ni vizuri. Inonga ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu sisi, hamna mtu ambaye mwana Simba na mtu yote ambaye mwana anaipenda mpira asijua hilo. Kwa hiyo sisi ni faraja kurejea kwa Inonga ambaye ametoka kwenye AFCON na akiwa na kiwango kizuri kabisa, kinatupa nguvu na morali kwenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya ASEC.
Neno lako kwa wanasimba ambao watabakia Tanzania wakiwatazama kwenye TV.
Ya, cha kwanza mimi niwapongeze na niendelee kuwashukuru wana Simba kwa kweli wamekuwa na sisi hata kama tuko mbali na wamekuwa wakitufuata kama tuko nani. Kwa hiyo mimi niendelee kwamba watuombee wana Simba, tunahakikisha tunaenda kufanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante.
Asante.
Safari njema. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi kabisa. Safari ndo hii mnakwenda kuianza.
Yeah.
Pengine maandalizi yakoje na mmejiandaa vipi kwa mchezo huu kama wachezaji?
Kwanza tunashukuru wachezaji wote tuko salama mpaka kufika muda huu wa safari na tuko tayari kwa mchezo na tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Pengine
Please.
mnakwenda kucheza mchezo ambao ni mgumu zaidi na mchezo ambao ni wa ugenini na mna uhitaji zaidi alama tatu ili ziweze kuwaweka kama katika msimamo. Mmejipangaje? Wapinzani pia ni wagumu.
Mechi kama mechi haiwezi kuwa rahisi, wapinzani ni wagumu na sisi pia Simba ni wagumu vile vile. Kwa hiyo nadhani kwa maelekezo ya mwalimu tukifuata kile ambacho anatuelekeza na tukiweza kujituma na tukiweza kupambana, tuna imani tunaweza kutoka na matokeo mazuri katika mechi hiyo.
Mnaenda kucheza na ASEC ambao tayari wana pointi 10, wanaongoza kundi kwenye lile kundi lenu na tayari wana uhakika wao kwenda kwenye robo finali.
Yeah.
Ugumu na urahisi labda kucheza na mpinzani wa namna hiyo.
Ugumu lazima uwepo, hakuna urahisi kwa sababu sidhani kama wao wanaweza wakakubali kwamba eti kwa kuwa wao wana uhakika, kwa sababu bado hawajafuzu.
Wao hata na uhakika kwamba waseme si tucheze tu hizi, hapana. Mimi na imani mechi itakuwa ni ngumu na mechi haitakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi focus yetu ni mechi ngumu, lakini tutajitahidi kuweza kupambana, kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu itakuwa furaha kwa wana Simba na kila mchezaji atakuwa happy tukipata matokeo kwao.
Morali kwa wachezaji wenzako ikoje, lakini pia nini unawaambia mashabiki ambao watabaki na watatizama nyinyi kupitia television?
Kwanza mashabiki wa Simba niwaambie kwamba kila mchezaji yuko tayari kwa mchezo huu na yupo tayari kuipambania klabu ya Simba, nembo ya Simba. Labda niwaombe tu wawe na watuombee tuweze kufika salama, na siku ya mchezo pia wachezaji wote wawe salama ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Devi, hampo pazuri, hampo pabaya kwenye kundi.
Yeah.
Kama wachezaji nje na benchi la ufundi, mmezungumza nini kabla ya mchezo huu wa kesho kutwa?
Yeah. Yeah. Mazungumzo ni mengi, lakini cha msingi ni kufata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu nadhani tukifata maelekezo mwalimu anatuelekeza tutafanya vizuri.
Namna ambavyo kundi lipo, nyinyi inawapa hamasa au inawashusha kiasi fulani kuelekea mchezo wa ASEC?
Yeah. Yeah. Aliwezi kutushusha kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna aliyefuzu. Kwa hiyo sisi tukishinda tunakuwa na pointi 3 na tukija nyumbani tukishinda tunapata 3 zingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna aliyefuzu. Ndio maana utoe ile imani ya kusema kwamba mechi itakuwa rahisi kwetu, hapana. Sidhani kama mechi itakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi hatuendi na imani ya kusema mechi itakuwa rahisi, no. Mechi ni ngumu kwa sababu tunajua kundi letu bado halina mtu aliyefuzu mpaka sasa hivi.
Unaiona Simba ikiendelea na historia yake kutinga kwenye hatua ya robo finali ya mashindano haya ya Champions League?
Ya sio robo finali tu, mpaka finali safari tunacheza. Yeah. Sema si tucheze tu hizi, hapana. Mimi na imani mechi itakuwa ni ngumu na mechi haitakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi focus yetu ni mechi ngumu, lakini tutajitahidi kuweza kupambana, kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu itakuwa furaha kwa wana Simba na kila mchezaji atakuwa happy tukipata matokeo kwao.
Morali kwa wachezaji wenzako ikoje, lakini pia nini unawaambia mashabiki ambao watabaki na watatizama nyinyi kupitia television?
Kwanza mashabiki wa Simba niwaambie kwamba kila mchezaji yuko tayari kwa mchezo huu na yupo tayari kuipambania klabu ya Simba, nembo ya Simba. Labda niwaombe tu wawe na watuombee tuweze kufika salama, na siku ya mchezo pia wachezaji wote wawe salama ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Devi, hampo pazuri, hampo pabaya kwenye kundi.
Yeah.
Kama wachezaji nje na benchi la ufundi, mmezungumza nini kabla ya mchezo huu wa kesho kutwa?
Yeah. Yeah. Mazungumzo ni mengi, lakini cha msingi ni kufata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu nadhani tukifata maelekezo mwalimu anatuelekeza tutafanya vizuri.
Namna ambavyo kundi lipo, nyinyi inawapa hamasa au inawashusha kiasi fulani kuelekea mchezo wa ASEC?
Yeah. Yeah. Aliwezi kutushusha kwa